Atakumisa asante yake mateke no, no. Hataka milele you my babe. You kill
Kaka braza, naona umejajaa na mashavu kweli.
Niambie sasa. Ah, ndio huyo mimi sasa.
Ndugu mtazamaji, unazidi kujua kwamba Pele hujaa msikucha. Pele hujaa msikucha. Rafiki yangu, unazidi kujua vitu gani gani za Afrika Mashariki papa hapa, ikiwa ni Thursday kama kawaida, sio bana? Shwari kabisa. Karibu tena ndugu mtazamaji, hasa kabisa ikiwa ni Thursday kama kawaida, tunasema Alhamisi. Zaidi ya yote unazidi kujua vitu gani rafiki yangu? Wiki hii tumekuwa na mambo matamu sana na mambo yanazidi kuwa matamu, mambo yanazidi kuwa mazuri sana ndani ya Youth TV Kenya. Unazidi kupenda penda kila jambo rafiki yangu, unazidi kufurahia na pia kila mara pia unasikia sikia raha kabisa. Papa hapa nikiwa na bonge la jamaa ni CEO wa NYOTA Awards, CEO wa NYOTA Awards, na pia unazidi kujua kwamba pia ni msanii ambaye ametamba Afrika Mashariki, amezidi kuja na vitu bana, vitu kali ambaye anaitwa VINREY mwenyewe kabisa. Karibu sana kakaangu.
Ah, poa poa poa.
ATK.
Eh, ndio huyo mimi sasa.
Ndio bana.
Eh, kabisa.
Vipi, inakuwa namna gani?
Ah, mi niko fresh, labda wewe uniambie.
Bomba rafiki yangu, nashukuru sana watazamaji wamekuita.
Ya, ndio nimekuja kwa full force sasa.
Una jina kubwa sana. Hebu tufahamishe jina VINREY inamaanisha nini?
VINREY. Okay, VINREY ni jina yangu kamili.
Ndio. Aha.
Ray ni Vini, Vini ni jina yangu, Ray nilipewa okay, kuna my uncle alikuwa anapenda vita sana, alikuwa mwanajeshi.
Aha.
Sasa alikuwa anapenda kwenda na mimi kila mahali. So hivyo hivyo ndikabaki Ray, alikuwa anaitwa Ray.
Yeah.
Akanipatia jina akiwa mdogo, nikiwa mdogo mimi sasa.
Kweli baba.
Kaitwa Ray, kabaki hivyo hivyo.
Ray. Kwenye ukurasa wa Facebook pia umenifuata sana, unajiita VINREY.
Ya kabisa. Ya VINREY.
Ndio.
Ya kabisa.
Hebu nifahamishe vipi wewe mwenyewe kuhusiana na usanii? Hii NYOTA Awards inakuwa namna gani?
Oh, NYOTA Awards.
Ikakuwaje ikawa NYOTA Awards jamaa?
Unajua ni kaa kawa tu venye tunafanyanga. Music is all about music.
Yeah.
Okay, music NYOTA Awards ilianza kitambo sana in 2009.
Aha.
Ilianza NYOTA Awards 2009, but nilianza na zile show ndogo ndogo, tunazielewa.
Naelewa kabisa ile show kapera yani.
Zile za unafanya show unaita msanii, yani wale upcoming artist, nanipata.
Kabisa.
Ilianzia sana, ilianzianga mtaani Kayole.
Ndio.
Mimi ni mtu wa Kayole. Ilianzia hizo ma event ndogo ndogo kwa makanisa. Ikafika 2013 nikaona acha nifanya big thing. So that was my first event. Nilifanya at Kenya National Theatre, iko hapa juu Tao.
Aha.
Niliona like let me include my artist. Okay, me to music nilikuwa nataka ninue ma upcoming artist.
Aha. Wainue yani, wazidi kupapaa.
Ya nizidi kuinuka.
Ndio bwana.
Alafu pia nifanye ni appreciate wale ma artist pia washa make it in music.
Ndio ya.
Na is all about pia sio music peke yake. Ni award bado ina reward wasanii, ina reward ma actors, ma politicians, yani ule mtu ana bidii kwa life.
Sasa inasemekana kwamba NYOTA Awards inawasaidia vipi wasanii haswa kabisa? Yaani unawapa tuzo nini?
Okay, NYOTA Awards kitu ya kwanza inakupatia free recording studio.
Ndio. Aha. Free recording.
Yeah.
Wasanii mnaangalia hapa hapa, yani kuna vitu vya bwerere lakini vitu quality. Hebu nifahamishe wazi.
Yeah.
Free recording.
Free recording. Okay, free recording ilikuwa like the last year NYOTA Awards 2012 ilikuwa ukipatika like kama ni upcoming artist umeshinda, ilikuwa contract tulikuwa tunafanya na Grandpa Records.
Ndio ya. Eh. Ndio ya.
After that tukakuja kuja tukiendelea, pia kuna zile gift mtu patiwa ile kulingana mfuko pia, ile at least ujiinue kidogo ki life unapata.
Aha. Yeah. Ndio ya. Aha.
Na vitu mob kadhaa.
Na mzazi kabisa rafiki yangu, endelea kupata burudani katika za Afrika Mashariki, nazidi kufahamisha wazi show kubwa kabisa papapa, nikiwa na VINREY mwenyewe, kijana mmoja mkali ambaye ana macho nne tu kiasi. Hebu kameraman wangu, hebu ichukue hiyo macho nne kiasi kidogo tu bana, eh? Pati, hebu izoom hiyo.
Fati mwenyewe na mashavu amekaa kama kobe kobe haya. Lakini usikione pia kasutu na kasutu.
Yeah, kali.
Da. Mwanangu nazidi kupata ngoma kalikali za Afrika Mashariki, nazidi kufahamisha wazi vitu ribo ribo ndani ya Youth TV Kenya, na mimi mwenye mzito ba mkubwa.
Kali.
Nikirejea kama kawaida, unazidi kujua yanayojiri Afrika Mashariki. Mada ya leo ni nini? Yani topic of the day ni kitu gani rafiki yangu? Tumekuandalia nini leo? Basi pata kuchimbika rafiki yangu papa hapa nakwambia. Cheers rafiki yangu.
Imekuwa muda sasa baba, sijakuimbia Lingala baba. Nimekuwa nikijishughulisha na mareggae na maraga, mablues zikafanya mimi nkalala. Sasa nimeamuka baba, naimba Lingala. Waliniambia Lingala poa, nifunge mshipi juu ya tumbo.
Wawa, safi kabisa rafiki yangu. Katika udaku wa leo unazidi kujua kwamba msanii mmoja mkali ambaye anajiita JI aliyefanya ngoma moja kali sana Kidato Kimoja. Unazidi kumtambua JI ni msanii kutoka Tanzania aliyefanya ngoma kali sana Kidato Kimoja ambaye kimetamba sana Afrika Mashariki. Kwa sasa ana ngoma moja mpya kabisa ambayo inajiita nini? Msifie Wife. Msifie Wife ni ngoma ambayo kwa kweli imefanywa na producer mmoja mkali ambaye alifanyia ngoma kali ya number 1 ya Diamond. Sasa hivi unazidi kumtambua JI amekuja na ngoma kali mpya sana ambayo kwa kweli inajiita Msifie Wife. Wife wangu nitamsifu vipi? Yaani unajua kumsifu mke wako jamaa. Yaani mke ashakufanyia kitu kizuri rafiki yangu, yani ukafurahia. Yaani kila mara ukikuja tu, yani ukitembea barabarani unamuota. Yaani unamfikiria mke wako. Yaani kuna ile kitu amekufanyia vizuri sana bana, unapenda, unafurahia sana kabisa. Yaani laiti ningalijua rafiki yangu, unajua mwanamke mzuri ni yule ambaye kwa kweli ana kitu safi, yani maandalizi safi, Anamuandaa bwanake, anamuandaa mume wake mpaka kila mara jamaa akitembea barabarani, yani yafikiria mke wake tu yani. Na pia wewe mume jamaa, Jamaa yani, nakupa unajua yani baadhi ya lombolombo. So unajua lombolombo nini? Yani vitu tamtamu rafiki yangu, yani unapenda. Wewe ni mzazi pale nyumbani, muonyeshe baba mapenzi kalkale, yani mapenzi moto moto, mapenzi yana dunia. Vipi ushamuota mpenzi wako jamaa? Ushamuota mpenzi? Haimaanishi kwamba mpenzi wako, hata ushamuota babako, ushamuota mamako, kila ambaye amekufanya kizuri rafiki yangu ushaota. Basi endelea kuchimbika rafiki yangu papa hapa nikiwa na msanii wa freestyle, twende kazi.
Nikisema hivi, Samba Marina, sema samba, unasema samba.
Samba.
Sawa. Samba Marina, sema samba, samba.
Samba.
Samba kitoko, sema samba.
Samba, samba.
Kidogo Brazilia, yote samba. Na kama uko ndani, sema samba.
Samba.
Hey, Samba Marina, sema samba.
Samba.
Samba kitoko, sema samba.
Samba.
Kidogo Brazilia, yote samba.
Samba.
Na kama uko ndani, sema.
Samba.
Ya, kabisa.
VINNEREY mwenyewe kwenye ukurasa wa Facebook unapatikana vipi?
Ya, ndio mimi. Okay, Facebook unanipata kwa VINNEREY kabisa. Okay, Vini V I N N E space alafu Ray na E E Y alafu hyphen V, VINNEREY.
Twitter wewe mwenyewe upatikane Twitter, naona unakaa shagala bagala.
Twitter. Twitter niko. Twitter tafuta VINNEREY 91.
VINNEREY 91.
91. Yeah.
Mbona na 10 91?
Eh?
Mbona 91?
Hiyo ni siri yangu hiyo.
Da. Mwanangu naona unachapa kazi ndani ya Coffee World. Inakuwaje, umekuwa mwajiri hapa ama umeajiriwa ama wewe ndio una lamba lamba bakuli na masahani? Hebu nifahamishe.
Okay, unajua kazi lazima tufanye.
Naona jina kubwa rafiki yangu. Maana yake ukiwa hapa ushafika bro.
Ushafika. Okay, kazi lazima tufanye. Kuhustle lazima tuhustle. Yeah, mimi nilianza kazi mtaani. Nilianza kazi, unajua kazi ni kazi. Nilianza kazi na kuzungusha sausage mimi. Mtaani nikafanya hadi Ngong. Katoka Ngong nikaanza kuchoma mahindi mimi mwenyewe.
Ukachoma mahindi ya.
Choma mahindi before nianze Nyota Awards nikachoma mahindi, nimefanya vitu nyingi.
Ndio. Kabisa.
Ndio nifike kwa kampuni kama hii penye niko hapa.
Ndio bwana.
Hii, okay, hii kampuni inaitwa Universal Cuisine.
Ndio.
But ukiangalia Universal Cuisine ukiingia ndani unapata kuna restaurant, kuna kama Coffee World, tuna Pizza World, tuna Chicken World, tuna Pizza World, tuna hiyo, tuna kampuni mob, ziko nyingi sana. Ziko like 7 of them. Yeah.
So I'm one of the managers kwa Chicken World. Yeah. Hivyo nilihustle tu, yani kutafuta ile.
Ai jamaa. Ina maana kwamba umechoma mahindi, umefanya biashara mingi sana.
Yeah, kabisa.
Labda ungependa kuwafahamisha vipi wale mafans ambao wanakutazama, wanapitia hali ngumu sana, maisha magumu. Ungependa kuwafahamisha vipi?
Okay, mimi nawaambia kitu moja, in this life hakuna kitu inakujanga easily. Lazima you struggle. Na kwa hii life lazima ukuwe na history to tell. Bila history you can't make it. Lazima ukuwe na history. So mimi nasema anything you do, kama unajua unafanya kitu hata kama ni kuchoma mahindi, remember 1 shillings can make 1 million.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Without 1 shilling huwezi kuwa millionaire.
It can't be 1 million.
It can't be, unaona?
In fact, let me ask you one question, my friend.
Yeah.
What about Anton Da? Have you been working with Anton Da? This is a very great man in Africa, within East Africa, Africa nzima, world nzima. You work with him?
Yeah, Anthony Da kwanza mimi namshukuru tu sana sana.
Yes.
Mimi nikikuja kwa hii kazi boss, nilikuwa nachoma kuku, nilikuwa griller.
Da, ndio, yeah.
Unasikia griller?
Grilla mwenyewe.
Yeah, nikitafuta job, nilileta CV, nikakam nikatafuta job, nilikuwa griller kwa hiyo kampuni Chicken World.
Ndio. Ndio.
After kuwa grill ni ile kunyenyekea tu.
Kunyenyekea ile mpole.
Ile mpole.
Ina maana kwamba ukiwa kazini pia unanyenyekea, unakuwa mpole kabisa kwa bosi wako, sio?
Unanyenyekea. Yeah.
Unafunzwa bana.
Nafunzwa.
Ndugu mtazamaji, ukiwa kazini nyenyekea bro. Usiwe na mtu pupapupa ama udakudaku rafiki yangu, utakuja kupoteza kazi mwanangu, ama vipi?
Unanyenyekea. Kabisa.
Kunyenyekea ha?
Aya, sasa ikafika siku nimetoka job, ilikuwa around saa 2 hivi.
Ndio bana.
Saa 3 hivi natoka job. Akaniambia, akaniita kwa ofisi, akaniambia fanya vipi? Kesho nataka ukuje meeting.
Akakupandisha cheo. Hebu sema alikupandisha cheo.
Hakunipandisha cheo kwanza.
Anton Da.
Akaniambia vipi? Kesho nataka ukuje meeting.
Meeting
Nikamwambia meeting gani? Akaniambia tuna meeting na CEO wetu mwenye kampuni kwa one of our branches at Nakumatt Lunga Lunga.
Aha. Ndio. Ndio. Aha.
Nikamwambia saa ngapi? Akaniambia saa 2.
Aha.
Nikamwambia saa 2 meeting ni all about nini? Akaniambia we fika. Mi kufika kwa hiyo meeting kesho yake nilikuwa nimevaa official, unajua sikuwa navaa official mimi. Mimi ni msanii, nilikuwa na dreadlocks.
Ndio. Ma hip hop kama mimi yani, Kama Kasuti venye anakasha kila baga live,
Ya, ukiingia Facebook unapata nilikuwa na dread. Ya kabisa. Nikaenda nikanyoa, nikaomba best yangu nguo official.
Ah, guza tano ukaomba nguo.
Official nikavaa, nikakuja kwa meeting. Nilifika late. Ilikuwa saa 2, mimi nikafika ilikuwa saa 2:30 hapo.
Ndio.
Sasa mimi kuingia napata watu wamekaa in official way.
Aha.
Sikubeba hata notebook. Niliingia tu hivyo. Kufika kwa meza na kila mtu ana notebook.
Woo!
Kila mtu ana notebook kwa meza.
Baraka tele.
Nikafika, nikaulizwa na boss, have you ever been manager ushaikuwa manager anywhere? Nikamwambia mimi sijai kuwa manager, but I can do it.
Hiyo story yako nitamtaimalizia babu. Ulipanda cheo na sasa hivi ndio ukapo ni manager pia.
Kabisa. Kabisa.
Na mshari kabisa ndugu mtazamaji, nazidi kufahamisha wazi, nazidi kuachilia ngoma kalikali za Afrika Mashariki, lakini jua kwamba kesho Friday utazidi kutana na Kasuti mwenyewe ndani ya show bara. Wajua tumezidi kumtaja taja Kasuti, Amekuwa editor Bomba Bomba Show na pia ni producer mkali, na pia bila kusahau Jumamosi, Jumamosi tunakutana party. Da, behind the camera. Alafu unajua Jumatatu tutakutana na Ken. Ken ule jamaa bana kitambi. Unajua nimemtaja sana Ken ana kitambi, lakini leo basi unazidi kujua vitu gani ndugu mtazamaji, pata ngoma kali hapa nikiwa na mwenyewe.
VINREY.
Twende kazi.
Kabisa.
Twala njagala mbe nga mulabako. Tulo, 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 kusaba muntwala mu birooto abe. Tulo, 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 kusaba muntwala njagala mbe nga mulabako. Tulo, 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 kusaba muntwala mu birooto abe. I really, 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 really love you. I really, really, love you. I really, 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 really love you.
Check katika lugha ya Kiswahili inajiita vipi? Kaka, check katika lugha ya Kiswahili unaweza jaribu?
Cheki.
Sio ati check cheki. Oh, unajua unasema check hapa. Check katika lugha ya Kiswahili inajiita vipi?
Cheki kwa jamii ya Kiswahili hapana hiyo. Kiswahili nipita mimi.
Ilikupita. By the way, ulipita Kiswahili ngapi wewe?
Kiswahili.
D minus ama E, ama E plus.
Sasa mimi nilisomea Tanzania mimi.
Au Bongo kule Dar es Salaam kule.
Bongo
Hebu nifahamishe, unajua kule Waswahili wapo jamaa.
Waswahili wapo. Huko Kiswahili ni poa lakini inalingana na Kiswahili ya huko na huko ni different sana.
Wapo. Aha,
Nilipata hiyo ni siri yangu hiyo.
Utamu wa maneno ni maneno rafiki yangu.
Maneno.
Utamu wa maneno ni maneno rafiki yangu, na ugumu wa maneno pia bado ni neno.
Sawa sawa.
Unazidi kujua, yani Uswahilini kuna mambo rafiki yangu, jamaa vipi? Da, mwanangu nakwambia ndani ya Youth TV Kenya unapata burudani kali kali.
Kabisa.
Unazidi kujua vitu gani? Ba mkubwa mimi na kuroganisha. Yani nakupa vitu kali, video kali, unazidi kujua wasanii kutoka tabaka mbalimbali. Papa hapa tukiwa na bonge la jamaa ambaye ni CEO, hapa na gold na hapa na plastic. Hebu angalia jamaa. Hapa na gold na hapa na plastic. Ama hii si plastic bro?
Hisi plastiki ni saa Samsung bana.
Naam, safi kabisa, umepiga advertisement lakini usikonde bro. Safi kabisa niko mtazamaji, nazidi kufahamisha wazi, muda uko umenipa kisogo. Lakini bana, una mke?
Kabisa. Wow. Hiyo swali imetoka wapi hiyo?
Una mke kama? Una mke?
Mimi?
Ushaoa? Mchumba unaye? Ama ni wale jamaa ambao wananyemelea mabibi wa majirani haya?
Sisemi kitu.
Una mke jamaa?
Ni kama nakuja.
Anakuja.
Ako njiani.
Unajua vijana wengi hata wakiwa wameoa rafiki yangu inakuwa tu balaa. Ukimuuliza una mke anasema hana mke. Hata kama ni demu. Unajua demu hata akiuliza umeoa, umeoleka balaa.
Yeah.
Zaidi ya rafiki yangu nakwambia wazi, muda umenipa kisogo hadi kesho masaa kama haya rafiki yangu, lakini nimekuuliza swali moja tu. Check katika lugha ya Kiswahili inajiita vipi? Check ni uhundi. Hundi, sio uhundi, ni hundi. Check ni hundi rafiki yangu. Bosi wangu ameniandikia hundi ya 500,000. Ameniandikia hundi ya milioni 1 rafiki yangu. Sio bana, unazidi kujua Kiswahili rafiki yangu, nashukuru sana kwa kunipa muda wako kwa kutazama Bomba Bomba Show. Hadi kesho masaa kama haya ikiwa ni Friday, nilivyokujuza wazi tazidi kuwa na Kasuti mwenyewe ambaye ni camera editor na pia director wa Bomba Bomba Show. Unazidi kujua vitu gani? Ndio maana yake tunazidi kuwakilisha na kupa vitu kali. Na bila kusahau pia Jumamosi tutazidi kukutana na Pati mwenyewe. Pati pia akiwa boss wangu manager. Unazidi kijana mdogo ndio lakini ana ustaarabu. Akisema ba mkubwa nataka kufanya hivi, utasema ndio boss. Wasikia? Kesho bana, chimbika.
Sina do, sina dai, sina chorus. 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 Sina chorus. Yeah.